Ukubwa na udogo. Wewe ni wewe hutaki kabisa kuona limbulana naye kwenye makamera. Wewe ghafla unalimbulana na Kichila, wewe ghafla unalimbulana na nani, masi nini na Chidi naye tena. Alafu nao namwambia mwenzie niko tofauti. Mwanangu mimi nahangaika sasa hivi, napashua maisha like naingia hapa nagusa hiki, narekebisha hiki, nafanya hiki, naomba huyu, nafanya hivi, namwambia huyu, namsetisha huyu, huyu na huyu, naambia nielekeze huyu, yani niko hivyo, nipo tofauti, si vipi ndugu yangu elewi. Yetu yuko moto tu, yabadilikaje moto tu. Anasema kwa anataka kunisaidia mimi. Alright? Ajisaidie yeye. Khalid anataka kuambia watu nini? Yeye sio askari. Wote maskari. Tatizo tu ni jezi. Sare. Sare. Nyota huko maajali wa sare. Wote ni askari. Tuchukulie wote askari, wote MPs askari. Lakini huyu sare ya polisi, huyu sare ya nani, huyu wa maji ni nyeupe, au nani, au blue, au brown, au sawa bana. Sijui kwa nini yani anajiongopeaga kutaka kutengeneza kama yeye sio askari. Sisi wengine wenzie sasa hivi tushachoka na tumegundua ni bonge la mistake kukaa kuongelea masuala ya askari ama masuala ya sare au masuala ya jezi kwenye hii vitu makamera. Sasa hiyo why anataka kutengeneza hiyo? Bora tulikuwa tunaongea masuala ya muziki nini, kwamba ngoma yake katoa, labda mimi nimeidisi ngoma yake, au mimi nimetoa video mbaya hivi nini, like hivyo. Why tunaongea mambo kijinga tu mimi na yeye? Yani why atambe huyo atambe haya basi atambe yeye. Sawa, anataka kunisaidia, anamwambia wananchi mimi CHID BEENZ nitakumsaidia. Wala asante kwa msaada, si ndio bwana? Jisaidie wewe ndugu yangu. Wewe bado hela huna pia vile vile, umeelewa sijui? Wewe hela huna bwana. Una manjonjo. Yaani wewe hela huna. Umeona, ndio maana watu wanakwenda kuandika andika, kapigana, kapigwa sio ile gari, watu wameenda gari tulimpa si nini nini nini. Utataka ununue gari jipya kesho tu au utachanganyikiwa, utaanza utataka kufanya vitu ambavyo itakiwa usifanye, ufanye ambavyo itakiwa ufanye nao karibu. Umeelewa sijui? Sasa why unataka kunisaidia mimi? Why kwanza? Yaani ili kiutu uzima wenye akili timamu tumuulize. Yaani mtu yote amuulize, unasema unataka tu kumsaidia CHID BEENZ. Unataka tu kumsaidia CHID BEENZ. Umsaidie nini? Kitu gani? Kipi? Ambacho wewe kiko wapi? Hicho kwa sababu kumsaidia huyu maana kiona cho dabu yake. Chako kiko wapi? Wewe uzuri wako uko wapi? Wewe yani Khalid ana maelezo gani? Yani kabisa kaka, mimi nataka kumsaidia, mimi nataka tu kumsaidia CHID BEENZ. Why unataka tu kumsaidia CHID BEENZ? Why? Tuna nini yani mjomba wangu au ni nani yani cousin au ni sisi ni nani mimi anahangaike kusema kuambia watu nataka tu kumsaidia. Wewe mwenyewe kuingia akilini anataka tu kumsaidia CHID BEENZ. Nini? Na video mpya inaitwa Black Ninja, download. Kanisaidia wapi ndugu yangu? Na account ya YouTube at CHID BEENZ, CHIDBEENZ. Bwana, kuna ngoma kibao. Yaani ngoma zangu zote zimekuwa humo, zilizowahi kutoka na zisizotoka. Mtu akiingia kusikiza moja anapata nyingine. Mfahamu? Na Instagram,
Official Chidi Benz.
Official CHID BEENZ, Kuna ile underscore?
Yeah.
Si ndio?
Official_ChidiBenz.
Official underscore CHID BEENZ, ndio Instagram. Umeona? Na namba yangu ya simu 0652187374. Direct mimi ukipiga unanipata. Na najitahidi kuomba uzima, niendelee kupata uzima, na najitahidi kuambia mashabiki kwamba nahisi nao mnachuja pumba na mashudu, na mnaona mwelekeo na watu tulipo tunapoelekea na tunapojikongoja taratibu. Na naomba wasanii watu wakaze, watu wafanye mangoma, watu wafanye mavideo, watu wawe sawa, tushindane, tupite, twende mambele huko, tujimixi. Naomba watu wa habari naomba waendelee kusambaza habari, kuongea vitu vizuri na kusaidia watu na kufanya mpango wanahabari. Mnaweza mkajiunga, mkaamua kuandaa tuzo zenu. Umeona, watu nyinyi wote wa habari online, TVs nini, wote watu wa habari mnaweza mkajiunga nyinyi, mkakaa mkaunda chama chenu, na vile vile nyinyi mkaandaa tuzo zenu, kwa sababu tuzo zitakuwa ziko very serious za watu wa habari. Wamejiunga chama chao, watu wa habari wametengeneza tuzo zao, umeelewa? Zitakuwa very serious nyinyi wote yani.
Mnakaa mnakutana, bwana sisi tunaandaa tuzo. Umeelewa? Lakini watu wa habari ndio wanakutoka hapo, mnakwenda BASATA mnaongea nao, mnatengeneza tuzo. Naombea pia vitu kama hivyo. Yeah, naombea wasanii ambao wanajua kuna kwalo, wanaweza kuweka sawa, wakijua kwamba tukiweka sawa tunaweza tukapiga goma. Nao ni wakati watu ku view, sio kufanya nini, ku download, kufanya nini, tunapiga mahela. Mfano Diamond na AliKiba, imagine. Just imagine to boom kesho. Bwana vipi nakuaje Mnyamwezi poa bwana, nimsikiza Mnyamwezi wangu huyo Tanzania sisi au vipi, mimi na wewe tukiunganika inakuwa bonge la bao. Umeelewa sijui tukae hapa ili tukichukua Afrika robo unakujua wewe bwana, tukachukua na Afrika robo unakujua wewe bwana, wakituona si mtu mbili pale, afu katika video CHID BEENZ yupo, Dudu Baya yupo, AY yupo, Mwana FA yupo, Professor J yupo kwenye video, toke na video hapo watu wamenyosha wamewaka nini, afu Kiba anapiga makati yako huko na Siba anapiga makati yake, watu katikati mdude producer kapiga Stokies tu nani bonge la dude hivyo, yani watu wasanii nyuma tumekaa na mitungi nini tuna shake nini, tumevaa tumenyosha, watu wanajua Tanzania hiyo. Kiasimama pale black and white, alikai kapiga suti nini, naongea na sibu naye anapiga verse lake kama anapeana mikono, huyu anakuja black huyu and white, video za design hizo unajua, nyuma amekaa na prop nini, yani unajua suti kali kwenye kimeza na FA nini kama wanacheza makarata nini, yani tunaamua tu siku hiyo. Mimi nimekaa kwenye meza moja nini na wanangu masela nini macho fidi nini kapiga marasta nini mawani makali nini full jeans moja katulia, masista du mwe kila mwasiti nani wao ndo kama wanapita pita nini eti watu drinks nini wamependeza makati nini, lakini raisi unafukua wale wote walipo huko, nyosha manywele nini, piga msasa kweli kweli, piga rangi na nyoka huyu, piga leza moja hatari, black and white video wanachanganya video, yule anashuti kwa Nasibu kule, mwingine nani yule sijui, kama wanne hivi na Adam Visual wana mix hapo. Fikiria wote wanakuwa wanaambiana hapa hii toa hii hii, afu kule yani tafuta kina Keilini wale wasimamisha ndani ndio watishe humo kwenye video yani umeelewa sijui, imagine tu. Afu pale akasema Mali K na Nasibu, umeelewa sijui, wanaonekana mbele hapo, huko nyuma watu tunaonekana tunaendelea na mishe zetu. Dudu Baya kama anaongea na simu hivi nini, kavaa mafana yake na maneno mengi kibao na bonge la bati sijui laba kali nini, anaongea ni simu bonge la mwili. Yani anaweza kupiga video kama hilo unajua. Afu akawa anasifa nani, afu Afrika liko na penya penya huko. Hataki Ulaya, tuingie Afrika kwanza tupata wale tu ghafla watu hii hawa nani? Wanaambia bwana mastaa Tanzania wameamua kudinda yani kwenye kideo. Afu wameweka mabwana wadogo hao wawili, si huyu mnamjua huyu, huyu naye, yani usijifanye wajui wote wawili. Unawajua mmoja unamjua aidha huyu yuko Vilasta au Mr. Ustazi hapo. Vipi bwana, usitetee hizo. Unamjua mmoja wao. Na wa nyuma unaambia ndo chao hao wamekuwa. Ndo ma video vixen hao.
Ndo ma video king.
Pia wajui hao. Yule jamaa mbunge hapo na mwanamuziki unasemaje? Yule pale nani, yule pale alikuwa kibichwa ndimu katolewa kapiga kanzu, sasa hivi mnono.
Chidi Benz.
Yule pale yani unajua ile bonge la vio. FA sema anaweza akasimamia hiyo idea. FA huwezi kusimamia idea ya video kama hilo. Tuifanyeni jamani, hata kama utani. Chukulika basi Chidi anaongeaga ushenzi basi. Chukulieni kama leo hiyo kama kweli. Yaani nimeimagine tu. Lakini na nyinyi pia mshiriki nani Misagos. Sio vyama. Yaani ukitoka hapa manake unachukulia kwamba kesho unaanza kumtafuta katika nilokutajia wafanye. Bwana mimi bwana Chidi kaniagiza jamani. Tunahangaika nao. Mimi tunaweza kuhangaika na wewe. Tunaenda kwa Nasibu nambembeleza, tunamtafuta ustazi. Nambembeleza, nampiga kitabu, nampiga kitabu. Tunakuja tena kwa Nasibu, nambembeleza. Jamani tufanyeni jamani. Tutatusuka na sisi mavixen huku tutatoka. Kwa sababu wale mavixen maana yake yani kesho kesho kutwa anachukulika tena Fidi tena. Anachukulika na Mbweni tena pale. Alafu labda anachukulika na nani tuseme, anachukulika labda na nani kuna tena Dudu.
Baya.
Sasa Dudu sasa tatizo labda tumpe chorus sijui.
Au outro, intro dudu naomba ngoroma intro. Afu anakanyaga verse moja Faridi. Verse moja kanyaga Faridi inapigwa chorus moja Rajabu, verse ya pili anakanyaga Hamisa Mwana FA, yani msomi wetu sio au vipi bwana? Uchumi kulala yule au vipi bwana? Kutoka pale wanakuja na kanyaga huko Ambwene. Umeona sijui? Au mdude yani mbiti yani ni shai wame mix ma producer. Mix. Yaani tunaamua tu tunawakomalia wapumbavu, tunajimix mix sisi wenyewe wenyewe. Limetoka shuzili hawa sio kwa mavixen kule. Wale wanagoma lao. Alafu wale kwa mbele wamerudi nyuma. Na simu ni nyuma ni afu meza moja na DK wamenyosha, mfanya picha hilo mamoka kama nayaona mamoka vioo shaka na mafanga kioo.
Hatari sana. Eh.
Siku ni viatu kuna moka kioo toka watu wa kununua moka kioo hao unajiangalia tu hivi nyusi kwenye moka. Imeng'aa, si unaelewa?
Eh.
Yani watu wanaweza kufanya hivyo unajua. Tuone si Kenya watasema nini. Ghafla Kenya tunawaingilia na video unaona wanyama kama 9 ambao wanawajua. Unaona hii nini imefanyika hii?
Mbona hatari?
Bwana wanaona wawili nimekwambia tunawatanguliza. Kwa bwana tutishieni tishieni hao Kenya, Uganda nani nani tutangulizeni sura zenu.
Tuondoke.
Au bwana, alafu sisi tunafuata nyuma kwenye mikia. Kama unamnusa hivi na simu kwa nyuma. Mgongo ukipenya niko na wewe. Ukiona ajifanya kuacha unamshikia kiuno. Kwamba wewe tuko wote. Untemi. Au vipi bwana?
Eh.
Tunasogea. Kwa Ulaya watuona, unaona kina nani hawa? Hii style yao ya kujifanya wanajiunga wasanii wote wa nchi yao. Hii haijaitokea hii. Hebu waiteni hapa BT tuwaone watakujaje.
Waja.
Tutaingia mtu 10 pale. Afu mtu kama zimekula gwanda la jeshi la Tanzania hivi siku hiyo siku ya show yani tunaomba tu nchi yetu bado tunaenda kuwakilisha, tunaombeni bendera, tutasimama nayo pale na magwanda wote tulioko pale. Kwa kama lesini anakula kigwanda kimoja kimemtight huko bastola rafiki yangu azishuti. Umeelewa sijui zimejaza risasi ndani. Si umeelewa sijui? Masista du wetu pale tunaweka pale vizuri. Hata mwasiti unajua leo wewe. Kila kitu kuna mtu anachukua mbao anapiga msasa mbao inang'aa kichizi alafu hivi inateleza na ilikuwa mbao. Yaani misasa ananyoshwa. Alafu wengi wengi pale. Mavesi yanapigwa manini mashairi unaona jamaa vipi kumbe tulikuwa tunashirikiana kuandika hadi studio. Yaani mtu uingize verse mbaya hiyo. Na mtu anatoa nishai hiyo.